Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Zahara Abdullah.
Leo tunamzungumzia mwanariadha ambaye wengi walijua hatoweza kupata familia kutokana na mchezo wa riadha, na si mwingine bali ni Jacqueline Juma Sakilu. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 12 1988 mkoani Singida na ni mkimbiaji wa mbio ndefu kutoka Tanzania. Alisoma shule ya msingi Ligwa na huko ndipo alipoanza riadha. Alianza riadha akiwa darasa la 3 baada ya kushiriki kwenye mashindano ya UMITASHUMTA. Huko ndipo alipojua kuwa na kipaji cha kukimbia. Na ilikuwa ni mwaka 2000. Alipofika darasa la 6 mwaka 2003 alienda kushiriki kwenye mashindano ya taifa yaliyofanyika Moshi na alikimbia mita 1500 na mita 800 na alishiriki na wanariadha wakubwa na kushika nafasi ya 4. Mwaka 2004 Jacqueline alimaliza shule ya msingi, huku akilini kwake alijua alivyomaliza shule kila kitu kiliishia shuleni, na maanisha mchezo wa riadha kwake. Hakufikiri kama angeweza kuendelea na riadha, lakini wakati yuko nyumbani alitokea kocha aliyeitwa Anthony Mwingereza ambaye alikuwa akipita huko Singida sehemu mbalimbali kuchukua wanafunzi waliomaliza shule ambao walikuwa wakikimbia riadha. Hivyo basi alichukuliwa na Anthony Mwingereza na kuelekea Arusha kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu 100. Timu hiyo ilikuwa ikiwafunza wanariadha mbalimbali nchini chini ya usimamizi wa kocha Zakaria Gwandu ambaye ni marehemu pamoja na mkewe Marcelina Gwandu. Alikaa kwa muda wa miaka 3 ndani ya timu 100 na alishiriki mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, ambayo mwaka 2005 katika mashindano ya dunia ya nyika, yaani cross country, iliyofanyika Ufaransa akiwa kama mkimbiaji mdogo chini ya timu 100 na alikimbia kilomita 6 na alishika nafasi ya 37, huku shindano hilo la kimataifa lilikuwa la kwanza kwake. Lakini hakuvunjika moyo kupata nafasi hiyo, bali yeye alijali kuonekana na watu kuwa miongoni mwa wanariadha wanaoonekana duniani kote, na alipata ujasiri wa kufanya mazoezi kwa bidii. Alishiriki tena mashindano mengine yaliyofanyika Uganda ya kufuzu kwenda kwenye mashindano ya All African Game, lakini hakufanikiwa kufuzu vizuri na kumlazimu yeye kurudi nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Mwaka 2007 alishiriki mbio za nyika za dunia zilizofanyika Mombasa, Kenya, na safari hii alishiriki katika nafasi ya watu wazima na kushika nafasi ya 27 katika kilomita 8. Baada ya hayo mashindano, Jacqueline Sakilu aliamua kutoka kwenye hiyo timu 100 na kuamua kukimbia yeye kama yeye akiwa hayupo kwenye chini ya usimamizi wa timu yoyote ile. Mwaka 2009 alishiriki tena kwenye mbio za nyika za dunia, yaani cross country, zilizofanyika Oman katika kilomita 8 na alishika nafasi ya 39. Baada ya kurudi nyumbani, aliingia katika kozi ya jeshi na ilikuwa ni mwaka 2009. Alimaliza kozi hiyo ya jeshi na alirudi tena kwenye mchezo wa riadha, ambapo mwaka 2011 alishiriki kwenye mashindano ya Sao Paulo Corrida de São Silvestre huko Brazil katika kilomita 15 na kushika nafasi ya 7. Mwaka 2012 alifanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali ambayo ni mashindano ya majeshi ya dunia yaliyofanyika Brazil katika mita 800 na kushika nafasi ya 4. Mashindano ya majeshi ya Afrika yaani African Military Game yaliyofanyika Burundi katika kilomita 8 na alipata medali ya shaba, pamoja na Sao Silvestre huko Brazil katika kilomita 15 na alipata medali ya shaba. Mwaka 2013 Jacqueline Sakilu alifanikiwa kushiriki mashindano mengine ambayo ni Africa Military Game yaliyofanyika Kenya katika kilomita 8 na alipata medali ya fedha. Brazil Golden 4 Half Marathon huko Brazil na kushika nafasi ya kwanza. Bebedouro Corrida da Republica huko Brazil na kushika nafasi ya kwanza katika kilomita 10. Sao Paulo Circuito Kasha huko Brazil na kushika nafasi ya kwanza katika kilomita 10 pamoja na Sao Paulo Corrida de São Silvestre huko Brazil katika kilomita 15 na kupata medali ya fedha. Mwaka 2014 alifanikiwa kupata mtoto na kusimama riadha kwa muda wa miaka 3, lakini mwaka 2017 alirudi tena kwenye mazoezi ya riadha. Hii ilikuwa ni safari yake nyingine ya riadha. Mwaka huo alishiriki kwenye mashindano ya majeshi ya Afrika.
Yaliyofanyika Uganda katika kilomita 8 na alipata medali ya shaba. Mwaka 2018 alishiriki kwenye mashindano ya majeshi ya Afrika yaliyofanyika Zanzibar katika kilomita 8, Buenos Aires Half Marathon Argentina, na kushika nafasi ya 6, pamoja na shindano lingine la huko Argentina alishika nafasi ya 4. Mwaka 2019 alifanikiwa tena kuingia kwenye uzazi na alipumzika riadha, ambapo mwaka 2021 alirudi tena kwenye riadha na alishiriki kwenye mashindano ya Retire Capital Langa Marathon Challenge huko Afrika Kusini na kushika nafasi ya 4. Huku mwaka huu alijiunga kwenye timu ya taifa ya Olympic, lakini hakuweza kushiriki mashindano ya Olympic na akaamua kutoka kwenye hiyo timu. Mwaka 2022 alijiunga tena kwenye timu ya taifa ya riadha kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya Commonwealth Game huko Birmingham, Uingereza, na alifanikiwa kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini akiwa katika mashindano hayo alipata matatizo ya msuli kwenye paja lake la kushoto na aliendelea kukimbia ili hali alikuwa na maumivu. Alipofika kilomita 17, Jacqueline alisimama kutokana na maumivu kuzidi kuwa makali, na baada ya muda kidogo aliendelea na mashindano ili hali akiwa bado ana maumivu. Hakukata tamaa wala hakujitoa kwenye mashindano. Alihakikisha anamaliza mbio hizo za kilomita 42. Hii inatukumbusha miaka 54 iliyopita hili tukio lililotokea kwa shujaa mwingine wa riadha, John Stephen Akhwari, katika mashindano ya marathon ya Olimpiki mwaka 1968 alipoumia mguu pamoja na bega baada ya kusukumwa na mshiriki mwenzie na kusababisha Akhwari kuumia sana, lakini hakukata tamaa, aliendelea na mbio hadi alipomaliza. Na kitendo kile cha Jacqueline Sakilu, naye alikuwa anapigania heshima ya nchi iliyomtuma kushindana, na hivyo tukio hilo lilimfanya Jacqueline kushangiliwa sana na umati wa watu na kumpa heshima pia. Alirudi nyumbani na kufanyiwa matibabu, hatimaye alipona na akaendelea na mazoezi ya riadha. Jacqueline Sakilu alipitia changamoto mbalimbali kipindi alipoanza riadha, ambapo ni vifaa vya michezo, kukatishwa tamaa na jamii kwa kusema ukiwa mwanariadha mwanamke huwezi kuja kupata watoto baadaye, na jamii kumchukulia kuwa hana maadili mazuri ya kimavazi kutokana na mavazi ya michezo aliyokuwa akivaa. Kutokana na changamoto hizo, bado Jacqueline Sakilu hakukata tamaa, aliendelea na mchezo wake wa riadha. Mbali na riadha, ni mfanyabiashara pia, ana watoto wawili na mume. Na kwa sasa bado anaendelea na riadha, anatarajia kwenda kushiriki mashindano mengine huko Brazil. Huyo ni Jacqueline Juma Sakilu. Mimi ni Zahara Abdallah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.